Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi nikiweza kuzungumza juu ya tamthilia ya watoto wa Butere. Mheshimiwa Spika, hawa ni watoto ambao akili zao zinanasa mambo mengi sana. Na mimi katika shule pia Mheshimiwa Spika nilikuwa nafanya tamthilia. Na kuna vitabu vingi vimeandikwa mashetani kusadikika na vitabu kama vile. Lakini hii ya hawa watoto wanasiasa wameingia ndani wakawa wanatoa uwazi wa maneno, na sisi tunajua Kenya inateketea. Mheshimiwa Spika, kuna wakati tumetoka hapa mbio kwa maneno ambayo yalikuwa hayako sawa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hatuwezi kukubali watoto wetu waweze kudhurika katika akili. Watoto wapewe michezo iko mingi na maneno ya kutumia pia yako tofauti. Lakini niliangalia ule mchezo Mheshimiwa Spika, ulikuwa umeingia siasa, ulikuwa una nia tofauti, na wale watoto wako innocent, watoto hawaelewi wanaambiwa kufanya kitu gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nasema katika mashule yetu tuhakikishe pia walimu, mambo ambayo tunawekea watoto wetu katika akili wao kunasa ni mambo ambayo yatawapatia mwongozo mzuri, sio mambo ambayo yatakuja kuleta utashanishi na farakana katika taifa Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo mimi nasema ile bani ilikuwa iko sawa. Mimi nilicheza tamthilia, watoto wapewe mchezo ambao unaweza kuwa na mafunzo mazuri, si mchezo ambao utakuja kuchoma taifa Mheshimiwa Spika. Asante sana.
Donya.
Thank you, Mr. Speaker. When I was in primary, high school, and college, before I joined university, I was doing drama, Mr. Speaker. In fact, I was the best character.